Yako. O Adonai, Bwana, matendo yako wewe Mungu pekee, Yesu, matendo yako umekaa
Umekaa mahali patakatifu Bwana,
Bwana umekaa,
umekaa mahali patakatifu Bwana,
Nasema Yesu umeketi Baba,
umekaa mahali patakatifu Bwana,
Bwana umekaa Baba,
umekaa mahali patakatifu Bwana,
Bwana umekaa,
umekaa mahali patakatifu Bwana.
Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Yesu makofi mengi mazuri. Nasema muongezee Jehova makofi. Haleluya, haleluya. Nawakaribisha katika nyumba ya Mungu mchana wa leo. Bwana asifiwe. Na hata watazamaji wetu katika runinga tunawakaribisha katika nyumba ya Mungu. Tunawapenda na Mungu anawapenda zaidi. Pigia Yesu makofi.
Amen. Hallelujah.
Kamuinulie Bwana mikono tunapoenda kuomba, ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Asante Yesu. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua.
Ndiyo Bwana.
Asante kwa neema yako ya kipekee.
Asante Bwana.
Asante kwa nguvu zako za ajabu.
Oh yes Lord.
Asante kwa miujiza unaenda kutenda mahali hapa.
Ndiyo Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji unaenda kuachilia mahali hapa.
Asante.
Mtumishi wako Bwana namuinua mikononi mwako.
Oh yes.
Ninaomba Bwana mafuta mabichi juu yake.
Ndiyo Bwana.
Ninaomba Bwana ukamtumie kama chombo.
Oh yes.
Ninaomba Bwana ukamtumie mara nyingine. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndiyo Bwana.
Ninakataa kila maroho za kuinuka na kujiinua, zile maroho zote za kutoka kuzimu, zile maroho za kunaza watu wanapokuwa kwa ibada, zile maroho za kuinuliwa na kujiinua, hizo maroho zote ninazikemea, hizo maroho zote ninazikemea, ninazishika mateka, hazina uweza, ninazishika mateka, hazina mamlaka.
Oh yes. Tunafunga. Ndio. Yes. Kemea. Kemea. Yes. Ndio.
Naitisha nguvu za Mungu mahali hapa, naitisha uwepo wa Mungu mahali hapa, naitisha upako wa Mungu mahali hapa, naitisha utembezi wa Roho Mtakatifu ukashuke mahali hapa, mtumishi wa Mungu anapoenda kuchukua madhabahu.
Yes. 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 Ndio. Ndio Bwana.
Inuliwa na utukuke, kwa maana wewe ni Mungu.
Yes.
Mchana wa leo Bwana tukakuone. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba ukanisaidia na mikono yako ukaweke pamoja.
Hallelujah.
Ninapoenda kuhesabu 1, 2, 3, unaweza ukarukaruka, unaweza ukashangilia tunapomleta mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Ndio.
1, 2, 3, shangilia. Shangilia. Ruka kwa Yesu. Shangilia Yesu, shangilia.
Yes. Hallelujah.
Tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Pigia waimbaji wetu makofi mazuri wanapoketi kwa viti vyao. God bless you, God bless you, God bless you. Mungu awabariki na awatendee mema. Karibu kwa kiti chako cha muujiza uliye kule nyumbani. Karibu pia katika ibada yetu. Bwana wa amani akubariki na aweze kukutendea mema. Nashukuru Mungu kwa fursa ambayo ametupatia tena kuleta neno lake katika maisha yako. Mchana wa leo, ujumbe ambao tunaleta kwako ni ujumbe kuhusu jina la Yesu. We are bringing to you the message, the power in the name of Jesus. Or the theme of our message, the name above every name. Patia Bwana makofi mengi mazuri. The name above every name. Msomaji wangu akijiandaa atasoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 9, alafu pia atasoma Injili ya Yohana 3 na mstari wa 15. We are talking about the name, and we will be focusing on a peculiar name, a name that carries power, a name that when you get it, your life can be changed. Praise the name of the Lord Jesus. I'm talking about the name of Jesus. Jina hili limebeba uweza. Leo hii kuna watu wengi Wanatafuta majina mengine, waitanishwe na majina ya watu, waitanishwe na majina ya vitu. Lakini asubuhi ya leo nakuletea upya jina ambalo ukilipata, ukiwa nalo, maisha yako yanabadilika. Jina hili lilitajwa, kiwete akainuka akatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina hili limebeba utajiri mkubwa, limebeba uzima wa milele, jina la Yesu. Wafilipi 2:9, tusome kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo Wafilipi 2:9 Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Aha. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe,
katalababuza Diana. Sikiza. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Kuadhimishwa maana yake ni kuinuliwa, kupewa hadhi, kupewa heshima. Maandiko inasema Mungu akamwadhimisha Yesu, akamkirimia jina. Kwa maneno mengine akampatia jina la kipekee. Na maandiko inasema kwa hilo jina la Yesu kila goti lipigwe. Ambia mtu kila goti lipigwe. Mwambie kila goti lipigwe. Napenda ujue hivi mchana wa leo ya kwamba chochote kinachokutatiza, magonjwa yanayokusumbua, shida inayokuhangaisha, yale mambo yamekuwa sugu kwa maisha yako, nimekuja nikufahamishe ya kwamba hayo mambo yana vitu viwili, yana magoti na yana majina. Halo, hata ule ugonjwa haujakuja ambao huenda pengine unakuja, utakuwa na jina. Hey, halo, niruhusu leo niongee habari ya jina moja. Ninajua kuna majina ya magonjwa ya kishetani yameletwa duniani na yamehangaisha wengi. Kuna watu hawalali, kuna watu hawatembei, mataifa wamehangaika, wakuu wa dunia wametetemeka kwa sababu ya jina la magonjwa. Lakini lipo jina, nasema lipo jina, nasema lipo jina, nasema lipo jina lililoinuliwa zaidi ya majina yote. COVID ni jina ndogo tukilinganisha na hili jina. Kansa ni jina ndogo tukilileta kwa hili jina. Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina. Ongea na mtu mwambie Yesu amekirimiwa jina. Hey! Jina lake alikutungwa kutokana na miaka sijui 2019. Jina lake alikutungwa, yeye alikirimiwa. Alikirimiwa jina, yani alipewa jina lililo juu ya majina yote. Napenda uelewe hivi leo, hayo unayopitia yako na majina, lakini ni majina madogo, lakini lipo jina. Hey! Vijina vinatajwa tajwa vinababaisha watu, na hiki kijina kinasumbua. Mimi niliwaambia kikiachiliwa, nilihudhurishwa kwa hiyo hali na nikaona kikiachiliwa. Lakini lipo jina lililo juu ya majina yote, anaitwa Yesu. Hili jina likiitwa, mambo na korona inababaika. Hili jina likiitwa, kansa inabomoka. Hili jina likiitwa, laana inavunjika. Mwambie itia jina la Yesu. Halo. Si kuimba kuimba, hiyo ndio imekuwa nyimbo madhabahuni, nyimbo kila mahali, kila kitu.
Tumepewa jina. Hey. Tena likainuliwa juu. Name them. Ita hivyo vijina vingine viko chini, na maandiko inasema kila goti lipigwe. Ni nini ambayo inakutatiza leo? Inapiga magoti mbele ya hili jina kubwa. Leo inapiga magoti mbele ya hili jina la Yesu. Leo hiyo hali unayoipitia inainama na inapiga magoti. Halo, akamwadhimisha mno. Eh? Halo, jina la Yesu ni zaidi ya madeni. Naongea na mtu anasema litajinyonga. Usijinyonge kwa sababu ya haya majina madogo madogo, eti sababu majina ya kuachwa yamekukalia, majina ya madeni yanakusumbua, majina ya mahangaiko yamekuhangaisha. Lipo jina, nasema lipo jina. Somebody say J, somebody say E, somebody say S, somebody say U, somebody say S. Can we shout it? Jesus! Hello. Hilo ndilo jina. Hilo jina likiitwa, majina mengine yanainama. Ibilisi anaelewa hii, mapepo wanaelewa hii, hata magonjwa yanaelewa. Jina hili likiitwa, majina mengine yanaanguka. Na mimi leo Bwana amenipaka mafuta na akanijalia huu ufunuo, ufunuo wa jina lake, ili haya majina mengine ya visirani na mikosi yalisimama mbele zako yaanze kuanguka. Sema hayo majina yaanguke, majina ya shida yaanguke, majina ya madeni yaanguke, majina ya magonjwa yaanguke, majina ya mahangaiko sema na yaanguke. Maandiko inasema ili kila goti lipigwe, everything will bow, kila kitu kitapiga magoti. Tumepewa jina kubwa. Ambia mtu hatuji peke yetu, mwambie tunakuja katika jina. Hatuji peke yetu, tunakuja ndani ya hili jina. Tumepewa uwezo ndani ya hili jina. Tunaweza tukaonekana kama watu wanyonge, but we carry the name, we bear the name, we have the name, the name of Jesus, the name above every name. Ili jina limeinuliwa. Hatujaanza kuliinua sisi. Ili jina liliinuliwa kitambo na likaadhimishwa mno kuliko majina yote. Hey, ni nini hiyo imesimama mbele yako miaka mingi, leo inapiga magoti? Halo, unajua hiyo shida yako ina magoti. Hey, imekusimamia mlangoni miaka mingi. It must bow before you in the name of Jesus. Sicknesses must bow, poverty must bow, failure must bow. Sema na wapige magoti. Halo, hallelujah. Hey, kwa hilo jina kila goti lipigwe. Oh, haya ni magoti ya kansa, magoti ya kansa yapigwe. Haya ni magoti ya ukimwi. Haujawahi jua ukimwi una magoti. Haujawahi jua kansa ina magoti. Haujawahi jua ulcers ambayo imekuhangaisha ina magoti. Haujawahi jua laana na uchawi, hizo zote zina magoti. Maandiko inasema kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri. Haleluya, ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya, kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna kitu kizuri kama magonjwa yakiri kwako Yesu ni Bwana. Hakuna kitu kizuri kama shida yako ikiri Yesu ni Bwana. Ikikiri Yesu ni Bwana, wewe na magonjwa mmetengana.
Wewe na mahangaiko mmetengana, wewe na vita mmetengana. Najua kuna magonjwa mengine uliendea kwa jina la daktari fulani. Najua kuna magonjwa mengine umeendea kwa jina ya madawa fulani, lakini leo nakuletea jina, jina la Simba wa Yuda, jina la Yesu Kristo. Ili jina maana yake ni Imanueli. Imanueli si maana yake Mungu yuko mbinguni, lakini maana yake ni kwamba Mungu pamoja na sisi, sisi ndani ya Mungu, Mungu ndani yetu. Tunakuja leo kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe. Haleluya, halo. Kuna vitu vingine havitasikia majina ya watu wa ukoo wenu. Halo, vinataka tu jina la Yesu. Na mimi leo nakuletea hili jina, na katika jina la Yesu kila hali iliyokutatiza itii mamlaka na iondoke. Kila magonjwa yaliyokufinyilia yaachilie maisha yako. Ninaona watu wakiinuka, ninaona maisha ya watu yakipona. Hey! Halo, kuna majina mengine yalikuwa yametawala nyumba za watu, yanaanza kuondoka, jina la Yesu linaingia. Kuna majina mengine yalitawala ndoa za watu, leo yanaondoka, jina la Yesu linaingia. Kuna majina mengine yalikalia afya za watu, hayo majina leo ni kuhama yanahama, ni kung'olewa yanang'olewa, ni kuondoka yanaondoka, na mahali yalikuwa yamekana kutawala, jina la Yesu linachukua ushukani, jina la Yesu linachukua umiliki, jina la Yesu linachukua utawala. Halo, akampatia. Wajua, one thing with the names, names carries identity. Halo, majina ubeba utambulisho. Hapa hivi tukiita Joseph Mururu hakuna mwingine atainuka, mimi nachomoka. Halo, tukiita Eric Oluoch utaona ameinuka. Bwana asifiwe sana. Halo, tukiita Esther Mwende utaona ameinuka. Jina ubeba maana na utambulisho. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu maana yake ni Mungu, ni Mungu, si akiwa mbinguni, Mungu akifanya kazi ndani ya wanadamu. Akamwadhimisha mno, akampatia jina.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu kazi umepata.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Roho umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu heshima uko nayo.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Aya, ukipata Yesu umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Wewe tafuta Yesu umepewa vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Oh, Yesu jina kubwa, umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Aya, aya, aya. Wewe Yesu jina kubwa, umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Wewe Yesu jina kubwa,
Ukipata Yesu umepata yote.
Oh Yesu jina kubwa, umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu umepata amani.
Ukipata Yesu umepata yote.
Wewe ukipata Yesu magonjwa yanapona.
Ukipata Yesu umepata yote.
Twende.
Yesu we.
Ukipata Yesu umepata yote.
Wakati umelemewa, tafuta hili jina.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukiwa mgonjwa sana, tafuta hilo jina.
Ukipata Yesu umepata yote.
Uchumi ukikukataa, kimbilia hilo jina.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukikorogana na mke wako, tafuta jina.
Ukipata Yesu umepata yote.
Watoto wamekuwa vichwa ngumu, tafuta jina la Yesu.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu amani umepata.
Ukipata Yesu umepata yote.
Ukipata Yesu umepata vyote.
Ukipata Yesu umepata yote.
Aya, ukipata Yesu ya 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 ya.
Ukipata Yesu umepata yote.
Vigelegele na nderemo. A 1, 2, 3, 4. Peleka shida zako kwake. My God. Leka tata babu shadalala. God of wonders.
Yahweh, we glorify your
Solo. Kilio cha moyo wako Mungu akutane nacho.
You reign, forever you will be our God, Yahweh. We bow
Katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi maisha ya binti huyo mbele zako. Namfunika na utukufu wako na nguvu zako na upako wa Roho Mtakatifu. Kila madhabahu ya kishetani ndani ya maisha yake ninaivunja na kuibomoa. Ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia neema ya Mungu ikafunike maisha yake, akabarikiwe pamoja na uzao wa tumbo lake. Na nina uzima kwa maisha yako, na nina baraka kwa maisha yako. Nategua kila mitego, nikiharibu kila ila, na kupatia jina la Yesu. Kwa hilo jina la Yesu maisha yako yapone, familia yako ipone. Kila roho ya kuzimu, huyu si wenu, huyu sasa ni wa Yesu. Every demonic power mwachilie. Kila madhabahu ya kishetani juu ya maisha yako ivunjike, ivunjike, ivunjike. I break every power. Kila nguvu inayotatiza nimeibomoa. Natamka jina la Yesu, ilinde maisha yako. Wekwa huru, ponywa, ponywa, ponywa. Hitaji la moyo wako Bwana akutane nalo. Magonjwa ya kwenda na kurudi hayana uwezo. Kila hitaji la moyo wako Bwana kutana nalo. Naachilia moto kuanzia wayo wa mguu hadi utosi wa kichwa. Bwana akutane na hitaji lako. You are free. Na nena uzima juu yako. Naachilia nguvu za Mungu, baraka, ulinzi wa damu ya Yesu ukakufunika, maisha yako yapone. Bwana akakulinda. Nimetegua mitego, nimevunja laana ya maneno kwa jina la Yesu. Nakiri na kutangaza baraka za Mungu katika maisha yako. Bwana akutangulie, akutane na hitaji la moyo wako. Bless you God for the lives of your people in Jesus' name we pray and believe.
Forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you.
Naomba niongee na wewe jioni ya leo unayenitazama. Habari ni kwamba umetazama majina mengine, umeangalia kansa, ukaangalia ugonjwa unaokusumbua ni jina tu, lakini napenda uelewe kwamba tumepewa jina lililo juu ya majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Ugonjwa unaokusumbua ni jina tu, una magoti yake. Amini Bwana Yesu, huo ugonjwa utapiga magoti na utaondoka. Una ulimi wake, utakiri na uondoke. Nasema na wewe ambaye unasema ningependa Yesu aniponye. Yesu kukuponya sio shida. Shida kubwa ni wewe kumwamini na umpatie maisha yako. Ungependa kuponywa na Kristo? Napenda ukampokee ndani ya maisha yako. Uko tayari kuokoka? Ni rahisi tu. Naomba unaweza ukafunga macho yako, ama pia ukiwa unanitazama hivi, amini tu kwa moyo wako na urudie haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, ponya roho yangu, ponya mwili wangu. Kwa jina la Yesu nimesamehewa na nimeokoka. Na hivyo uponyaji, baraka, ufanisi ni haki yangu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mfalme, ninakushukuru. Wacha niombe na wewe kwa ajili ya mahitaji yako, iwe ni magonjwa, iwe ni nini, Mungu ataingilia na kati. Baba yangu, katika jina la Yesu ninamleta mtazamaji huyo mbele zako. Unajua yale ameyapitia. Ninaomba Bwana, mkono wako sasa ukanyooshwe juu yake. Roho ya magonjwa iliyokalia maisha yake, hilo ni jina tu. Bwana, umetupatia jina lililo juu ya majina yote. Katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa, kila maradhi, kila maumivu yaachilie maisha yako. Kila maonevu ya kishetani, kila jina lililoinuliwa kukufinyilia likapigwe na moto ulio ndani ya jina la Yesu. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kuachilie, mikosi kuachilie, visirani vikuachilie, vita viondoke kwa anga yako na maisha yako yapone. Uwekwe huru na ukombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Basi Mungu akubariki. Tukutane tena siku kama ya leo, masaa kama haya, stesheni ama runinga hii hii ambayo unaitazama. Na Bwana wa amani akubariki na akutendee mema. Kuna mtu anasema nataka pengine ni support hiyo kipindi kwa sadaka. Kuna namba inapita hapo, unaweza ukatumia hiyo namba kutoa sadaka yako ama kusupport hiyo program, na Mungu wa amani atakubariki. Bye bye. See next day, next time and same time. God bless you.